Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutetea tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Petman pamoja na Wema Isaac Sepetu. Tunafahamu Petman na Wema Sepetu ni marafiki sana, marafiki sana. Petman anamtaga mama, vitu kama vile, yani ni marafiki, marafiki kweli. Lakini sasa watu walikuwa wanajiuliza ni kwa nini Petman wakuache kwenye shughuli yake ambayo tunafahamu siku ya juzi kati alikuwa anafunga ndoa na mwanamke wake Dodo au Neema. Wakawa wanajiuliza ni kwa nini Wema Sepetu hajatokea wakati tunafahamu ni marafiki, ni watu ambao wameshibana sana. Sababu ni nini mpaka imepelekea Wema Sepetu hajaonekana, au kwa nini Wema hajaonekana kwa Petman? Je, Wema hajapewa mwaliko na Petman wa kuache au ni nini kinachoendelea kati yao? Na tunafahamu kipindi cha nyuma kidogo ilitokea itrafu wakakosana, lakini wakaja kuombana msamaha tena, tukaona wamerudi kwenye ushikaji wao kama siku zote, wakaanza kukutana mama mama kama kawaida. Lakini sasa kwenye shughuli kubwa kama ile ya Petman wa kuache, kwa nini Wema Isaac Sepetu hakutokea? Maswali yakawa ni mengi sana, kuna nini, kulikoni? Sasa Petman wa kuache bana, imebidi wamtafute na kafunguka mambo mengi sana, kwa nini Wema hakuweza kutokea kwenye shughuli yake, na chanzo ameweza kuelezea. Alimpa mwaliko, alimfuata akamwambia Wema, mimi na shughuli yangu siku fulani, shughuli yangu kubwa, na nataka nafunga ndoa na mwanamke wangu, kwa hiyo mimi tagaramika kila kitu. Just imagine, Peti akamgharamikia Wema mavazi, akamwambia bana, mimi nataka Wema akasema mimi nataka nguo ya hivi, akamwambia basi haina shida, gharama ni shilingi ngapi? Petman akampelekea mafundi pale nyumbani kwake, wakampima, wakachukua vipimo kila kitu, na Petman akalipa pesa ya nguo, nguo ikashonwa ikatengenezwa kila kitu, lakini mwisho wa siku anakuja kushangaa Wema Sepetu hajatokea kwenye shughuli yake, wakati nguo kashonewa na kadi kapewa kila kitu, lakini Wema Sepetu hakutokea. Na kinachomuuma Petman akuache siku hiyo, bora hata Wema Sepetu angeweza kutoa taarifa kwamba isee, mimi bana nimepata uzuru, nimepata dharura, siwezi kuja kwa sababu ya moja mbili tatu, kimetokea kina hiki. Hakumwambia chochote na kashagaramika, kashatoa pesa, kashonewa nguo, lakini kwenye shughuli hajatokea. Na hiyo siku ambayo ilikuwa ni siku ya shughuli ya Petman, Wema Sepetu akachukua marafiki zake wakaenda sehemu kuenjoy maisha. Kwa hiyo Petman hicho kitu kwake kikawa kimemkera, kikawa kimemuumiza, na akaona kwamba okay, kumbe mimi ni rafiki yake, lakini sio rafiki yake wa muhimu. Ni rafiki yake na Wema Sepetu, tunafahamiana, japo tushasaidiana vitu vingi sana, nimemsaidia mambo mengi, amenisaidia mambo mengi, lakini mimi sina umuhimu kwake. Kama nimeweza kumshonea hadi nguo, nimeweza kufanya kila kitu ambacho anakitaka yeye kwenye shughuli, ili aweze kuonekana kwenye shughuli kwenye shughuli ya Peti, lakini hajatokea. Sababu ni nini? Hatujui kiukweli kwa upande wetu, wala hatujui ni kwa nini Wema Sepetu hajatokea kabisa. Ila Petman yeye anasema kwamba amegundua Wema Sepetu sio rafiki yake muhimu, eh? Ana marafiki zake ambao ni wa muhimu, kwa sababu kwenye event kubwa kama hiyo afu anashindwa kutokea, basi hapo alijisikia vibaya sana. Na mimi kwa upande wangu naweza kusema kwamba Wema Sepetu ni kama amekosea fulani hivi, kwa sababu unajua mpaka unafikia tu unamwambia bana, mimi nataka nguo ya aina hii, halafu mhusika anapambana, anatoa pesa, anakushonea nguo, anaita mafundi, halafu mwisho wa siku utokei, halafu taarifa yote haitoki. Hapo unakuwa umekosea sana, kwa sababu unakuwa umeharibu pesa, umeharibu muda wa jamaa, na alijiaminisha kwamba ndio Wema Sepetu atakuwepo, lakini mwisho wa siku Wema hatokei. Kwa Petman wa kuacha hicho kitu kimemkera, ameumia sana, na takuwekea hapa sauti hiyo uweze kuisikia Petman wa kuache akiwa anajaribu kulalamika. Umeona analalamika sana. Kwa hiyo ndo hivyo mastaa wetu walivyo sasa hivi. Lakini kwa upande wangu ni bora angesema tu kwamba ise sitotokea kabisa, ili wajue, ajue kabisa kwamba Wema Sepetu hayupo kwenye shughuli yangu, lakini sio kumwahidi kwamba nitakuja alafu usitokee. Hiyo kikweli inaumiza sana, inakata, inaumiza, inaumiza kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba da aisee, hapa Wema Sepetu anakosea sana kwa kweli, amekosea, sio siri. Unasema huyu mwanaume eti analalamika rafiki yangu wa kike hajaja kwenye harusi yangu. Wanaume wadaa kwa kweli, ndo maana hawana hata nguvu za kiume. Hapana, yeye yule ni rafiki yake na wametoka mbali sana, wamesaidiana vitu vingi sana. Kwa hiyo inapofikia hatua kwenye shughuli kama hiyo alafu hujatokea na ulihitaji vitu akakutengenezea akakutimizia halafu kashindwa kufika, basi unakuwa kama vile unakosea sana. Ndio maana yeye mwenyewe analalamika kwamba Wema Sepetu alishindwa kuja na akashindwa kunipa taarifa yoyote kwamba mimi sito hudhuria shughuli yako. Unasema kwamba mji wa moto huu jamani. Ka! Kwa hiyo Wema Sepetu hata hela ya kushona nguo hana. Kwamba Wema Sepetu hata hela ya kushona nguo hana, anamtegemea Petman wa kuache. Anasema kwamba yeye mbona ghafla tena jamani? Anasema of course inaumiza sana na naielewa hii feeling ya mshikaji, ni usaliti wa hali ya juu sana. Wema Sepetu alichokifanya amekosea sana. Anasema Wema ana wivu na choyo, katumwa na nani eti Wema ana wivu na choyo, katumwa na nani akakate utumbo, kisha sasa hivi kaishiwa, hana uzuri wowote, havutii tena. Yaani sasa hivi ameshakuwa ovyo ovyo. Kwa hiyo anakuwa anaonea wivu anapoona watu wengine wanaolewa. Huyu anasema kabisa huyu atakuwa anampenda Petman wa kuache, lakini Petman anamchula rafiki yake, lakini yeye anampenda kimapenzi. Kwa hiyo amejisikia vibaya baada ya kuona anaenda kufunga ndoa, ndio maana akashindwa kutokea. Utaachaje kutokea wakati na nguo umeshonewa kabisa jamani? Nasema yani Wema jamani, hakuna mtu anasimama naye kwenye matatizo yake kama Peti. Yaani Petman anajitoa sana kwake, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, kana kuwa na mambo ya ajabu ajabu tu. Wanaume wa daa wanalalamika, wanawake wa jamani, kaandika si vitu gani? Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Yaani Wema jamani, kila siku yeye tu mitandaoni, hapumzishwi. Mwacheni mtoto wa watu na yeye anenepe hata kidogo. Anasema Peti anajitoa sana na ni mtu wa watu jamani, lakini ndo hivyo mti ulionyoka ndo upasuliwa mbao, avumilie tu na matatizo, maana huyo ni rafiki yake kitambo sana, ila kwa huu usaliti mimi sitaki tena ushoga naye, nafuta kabisa. Wanaume wa daa wanalalamika wanawake kwa media ni upuzi. Lakini ndo hivyo Petman, pole sana kwa kweli kwa kile ambacho kimekupata kwa kutoka kwa rafiki yako kipenzi Wema Isaac Sepetu. Jamani, wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini step tano, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe, kujakishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa, naomba usisahau pia kulike na comment. Mimi naitwa Kelly, kazi yangu ni kusogezea taarifa zote ambazo zinakuwa zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tukutane baadaye kwa more info. Bye.